Kama utakuwa unafuatilia kwa ukaribu zaidi mambo yanayoendelea nchini Tanzania, hasa katika mitandao ya kijamii, utakubaliana na mimi kwamba kumekuwa na sakata na ili bato la muda mrefu kidogo kati ya msemaji aliyekuwa msemaji wa club ya Simba na saizi yuko Young African, Haji Sunday Manara, kutokuwa na maelewano mazuri na aliyekuwa mkurugenzi, moja kati ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, Mo Dewji, ambaye pia ni mwekezaji vile vile katika klabu hiyo. Ni watu ambao wamekuwa wakipishana kimtazamo, lakini pia ni watu ambao wamekuwa hawaivi sana katika mambo yao. Sasa katika moja ya interview ambayo ameifanya Mohamed Dewji na moja ya kituo nchini Tanzania, alizungumzia kuhusiana na namna ambavyo ametukanwa na Manara, Haji Sunday Manara, na amesema yeye ameshamsamehe kwa sababu moyo wake si wa kujenga chuki na visasi. Ameyazungumza hayo kwa urefu kidogo kupitia hiyo interview. Sasa mara baada ya hapo, Haji Manara kama tunavyomfahamu si mtu wa kunyamaza na wala si mtu wa kushindwa kirahisi. Akarudi naye na maandishi marefu sana kupitia ukurasa wa Instagram. Kwanza akimshutumu Mo Dewji kwamba anatafuta kick na anatafuta kujulikana, lakini pia akiwashutumu waandishi wa habari kwamba ni kwa nini kila mara topic yao imekuwa ni Haji Manara. Nitakuletea jumbe zote ambazo ameziandika na namna ambavyo wafuasi wake wamekuwa wakimuunga mkono na wengine kumkosoa vile vile kwenye upande wa comment. Kwanza kabisa alianza na ujumbe unaosomeka hivi: huko nyuma nilipojiunga na Champions, hawa wafanya interview za kujitafutia riziki ya kula waliandika hilo ndiyo anguko la Haji, haikuwa kwa uwezo wa Allah. Nilipofungiwa waliandaa hadi pati kwamba nimekwisha, Mungu yule yule akakataa. Brandi iliyojengwa kisawasawa haifi kwa maneno ya wagaigai koko, ila ni kwa kudra za Mungu tu. Bado na endorsement za nguvu kuwazidi, bado nahitajika kila eneo. Mmebakia uchawi na uchawi tu. Sasa wanahangaika na kunisingizia uongo mpya. Hivi mimi ni nani nimtukane mtu kisa mamlaka ya nchi ziniache? Unamuuliza swali source eti huku nyuma Haji alikuwa anakutukana sana mtandaoni. Je, akikuomba radhi utamsamehe? Mohamed aone nimemtukana aniache? Mwandishi hopeless kabisa. Leading question lenye upumbavu wa juu. Nia hapo ni kuonyesha taswira mbaya dhidi yangu. Good luck, mimi sina ugomvi na Mohamed. Tumetofautiana kikazi. Yesha. Please waandishi wenzangu, mnapokwenda kufanya mahojiano na watu, muulize maswali ya maana, sio kuuliza maswali ya kufurahisha tumbo ili kesho libehue. Tunazo changamoto nyingi za kupata majawabu. Haji muacheni tu, ni kitu kingine kabisa. Kutwa Haji Haji. Sijawahi kumtusi Mohamed, na kama lipo liwekwe hadharani hilo tusi. Labda kusema bilioni 20 hazijawekwa benki ndiyo tusi. Na in fact simlaumu kabisa Mudi. Amefosiwa ajibu vile kwa maslahi yao. Huyu ni tajiri, ningemtusi mida hii hii, nipo na sabaha ya mahali. Naombeni niacheni, mimi ni mfungwa. Mnahangaikaje na mtu aliyefungiwa? Mimi kitambo kirefu nimetulia huku kwa wananchi wenzangu. Shida ya nini sasa mnapambana na kivuli changu mchana hadi usiku? Mnaumia na mtakuwa mnaumia na matakwa ya Allah. Not in your brain. Kadri mnavyonijadili hiki kipindi nikiwa nje ya football, mnanisaidia kuniwekea brand yangu juu nzuri mno hii kwangu. Msiache ndegeles. Yes, akaandika hivyo Haji. Lakini hakuishia hapo, baadaye akaja akaweka ujumbe mwingine. Sasa huu ulikuwa direct kwa Mohamed Dewji baada ya kuzungumza kwamba nikirudi kwa huyu ndugu yetu, nimefanya naye kazi na tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini amenitukana sana, na baada ya kunitukana huko mitandaoni mimi nimemsamehe. Kwa nini? Kwa sababu wote duniani tunaishi mara moja na tunakufa. Sasa hii Bwana Haji Manara akaja kuijibu direct na akamtaja akasema, Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa Kidaslama, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa misingi ya imani yetu, inanipasa niseme sorry pale nilipokosea. But ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyaanika hayo matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani. Otherwise ni uchale, kiki na kutaka kuchafua watu tu. Inawezekana vipi mwanadamu anayejinasibu ni tajiri namba moja Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki? Nilikutusi inbox au katika simu. Unaweza kuajili mawakili wa dunia nzima. Unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kunisamehe mahali ulipoona umekosewa? Tena hujawahi kuombwa msamaha. Hivi mimi na wewe kaka, nani anastahili kumwomba msamaha mwenzie? Sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako. Bado ulipopatikana hata sorry ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako. Ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi kwangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na ukatambia utajiri wako kwamba wewe ndio unawalipa. Shehe, mimi ni mtoto wa kimaskini, lakini nimeridhika na majaliwa yangu. Usinichafue ili upate utukufu. Why hamshtaki kama nilikutukana? Haji Manara anaendelea akasema, mnatengeneza sinema upya lililoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii hii inayozingatia utu wa mtu iniache ni kutusi kisha nisichukuliwe hatua? Kaka yangu, na kujua vizuri umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usilazimishe niseme niliyosamehe. Please, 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 tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe bosi. Kwa nini? Kwani without Haji hakuna story? Trend ni mimi tu. Waomba Mungu wenzangu, naweza kuwaelewa ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe shahe. Usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu why hutagi jina hili kubwa? Okay, my former boss, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme chonde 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 chief. Principle yetu kuu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Adios amigo. Aliandika hivyo. Sasa hapa ndo naweza nikakusomea baadhi ya comments za wadau ambao wamepita. Mwingine anasema ngoma bado mbichi hii, tunaomba pambano lenu mpigane yaishe. Mwingine akasema mwimba taarabu anatafuta huruma na kiki. Mohamed ni bosi kuliko mabosi wako wote GSM, na uko wako mzima, kimya tulia. Mwingine anasema na wewe unatafuta huruma, deshi wewe ungekuwa kimya tu, maana hata ungeshtakiwa bado ungelalamika unaonewa. Yes. Mwingine akasema kuna deki samani hii hapa kuna tusi kidogo, jambo ambalo siwezi kulisoma hadharani. Lakini kumekuwa na maoni mengi sana. Mwingine anasema Haji ni headliner wa kila mwandishi, waelewe wakati mwingine bila Haji content hazitembei. Nakubaliana na jamaa mmoja alijisemea kuwa Haji ni selling content, ikibidi waanze kukulipa tu sasa. Haji akamjibu akasema, ili uonekane wewe ni mwandishi au mchambuzi mahili, wewe mtaje Haji kwa mabaya. Nishawazoea na najua ni mambo ya tumbo tu kwa kuwafurahisha watu wao. Edo Kumwembe akamwambia sawa bro, lakini ulinitukana kwa nini mimi kwamba nimenyata, sijapenda. So kuna mambo mengi sana hapa kwenye upande wa comment, au wengine ni watani wake. Mwingine anasema da, sijawaona wachambuzi wa mpira duniani kote wanaomwandama mwanamichezo kama hawa wa TZ. Kwani Haji Manara alafu kwa Haji Manara alafu hawa tu sio sasa hivi, tangia yuko Simba Bado wanapanga vita hadi mpaka sielewi yani. So kuna comments nyingi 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 sana, na hapa nadhani ndipo ambapo Haji anapokuja kuonyesha ukubwa wake na umahiri wake. Imekuwa ni topic mara baada ya Mohamed Dewji kuposti kwamba ameshamsamehe Haji Manara, kitu ambacho binafsi sikuona ubaya wake. Ilikuwa ni issue kwamba yaishe sasa, hata kama alinikosea nilishamsamehe, na yeye pia nisamehe, ilikuwa ni jambo la kuisha, lakini hatujui ni nini kinachoendelea kati yao na wamefanyiana vitu gani hasa vikubwa vinavyofanya washindwe kusameheana. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu, usisahau kuacha hapo chini. Chao.